Tulijua hilo na tuliweza kulifanyia kazi. Siri kubwa ya matokeo na magoli mengi ni wapongeza wachezaji kwa kuweza kujituma na kutekeleza yale ambayo tuliwapa maelekezo na kuweza kuyafuata. Hiyo ndio siri kubwa sana ya matokeo ya leo.
Goli nne, mtu anaweza akawa anashangaa kidogo kwa uwezo wa Tabora, labda ni sehemu gani ambako mliwasoma weakness zao na mkaweza kuzitumia?
Ya, mimi nafikiri goli 4 anaweza kufungwa timu yoyote tu, hata kama ni Tabora ni timu bora sana naweza kusema. Kwa hiyo kufunga goli 4 sio kwamba tu timu mbovu, ni timu bora sana. Tuliweza kuangalia kwa sababu ni watu ambao wanakwenda sana na wanaacha nafasi katika maeneo ya pembeni. Na ukiangalia goli tatu tulizofunga zote zimetokea pembeni. Kwa hiyo makosa yao ndio yameweza kutupa sisi magoli na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 4.
Ushindi wa leo, mechi inayofuata na Azam Mwanza, ndio salamu hizi?
Ya, naweza kusema kwamba inaweza kuwa salamu lakini haiwezi kuwa rahisi hivyo. Kwa hiyo tunajipanga, tunajua inaweza kuwa ni mechi ngumu vile vile ya Azam. Kwa hiyo tuko tayari pamoja na ugumu tupate matokeo.
Mwalimu, uwanja haukuonekana kwa rafiki sana kwa upande wenu kwenye kuchezeka, pengine ilikuwa ngumu kiasi gani kwenu kuweza kuapply mbinu ambazo mlikuwa mmeshaziandaa?
Kabla mchezo pressure kwenu ilikuwaje?
Uzuri ni kwamba tulikuja tukijua mazingira yako wapi, kwa sababu kuna watu tushawatanguliza. Kwa hiyo tulijua mazingira yako vipi, na jana tuliangalia uwanja. Kwa hiyo tukasema lazima tucheze kutokana na uwanja unavyotaka. Hatukuanza kucheza kama mpira wetu unavyochezwa, tuliweza kucheza na tuliweza kufanikiwa, na baadaye tukatulia na mpira wetu kama game yetu tunavyosema na kuibuka na kushinda magoli 4.
Maingizo mawili mapya, kila mmoja anafunga goli. Hii inaleta picha gani kama benchi la ufundi?
Ya, nafikiri ni wachezaji wapya, ndio kwanza mechi ya pili unafarijika kama mchezaji anacheza mechi mbili mgeni na anapata matokeo. Anapopata matokeo, anapofunga, anajenga confidence. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kuwapa nafasi na watatusaidia zaidi mbeleni.
Sawa.